Mkoa wetu wa Mbeya, ukaguse nchi yetu ya Tanzania, ukaguse bara letu. Ibada hii iliyoko mbele yetu. Asante Bwana kwa ajili ya ukuu uliotupa.
Sio ujanja wetu, ni wema. Paza sauti yako tena Tanzania.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu. Haleluya! Huu wimbo waliimba ndugu zetu wa Israeli Bwana alipowavusha katika bahari ya Shamu, walivyokuwa wakifuatiwa na jeshi hatari la Farao, baada ya kuwaruhusu waondoke wakamtumikie Mungu. Kumbe Farao aliwaondoa kwa hila, akijua kutoka Misri kwenda Israeli katikati pana bahari, akajua uelekeo wako ni bahari ya Shamu. Kwa vyovyote vile, kama nitawaruhusu, nitakwenda kuwamalizia bahari ya Shamu. Na ndio maana ukisoma Kutoka 14:14, baada ya kuona jeshi la Farao linakuja nyuma, Israeli wakamlilia Musa. Musa akawaambia, leo mtauona wokovu wa Bwana. Sema amen. Leo mtauona wokovu wa nani? Tanzania tumeuona wokovu wa nani? Pale adui zetu walipotutabiria mabaya, waliposema tutakufa, waliposema mwezi wa 5 tutakufa kama kuku, amiri jeshi wetu, rais wetu akasema ya kwamba hakuna mtu kukaa ndani, hakuna mtu kutokufanya kazi, wote tutoka nje. Waliosema tutakufa kama kuku, hata sasa Bwana ametusaidia. Mtu mmoja aseme amen. Walifikiri tutakufa, kumbe Bwana yuko upande wetu. Nampenda sana Yesu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja ujuzi, hawa wanataja elimu, hawa wanataja ugunduzi, lakini Tanzania tumelitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown.
Sema amen. Halo. Walifikiri tutakufa, walifikiri korona bahari ya Shamu itatumeza, kumbe Bwana anaweza akasimamisha yale yanayoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wamekuna vichwa, vimenyonyoka nywele, lakini sisi tunasema Bwana ndiye nguvu zetu, Bwana ndiye tegemeo letu, Bwana ndiye msaada wetu, Bwana ndiye jabali letu. Mtu mmoja aseme yeye. Amen. Amen. Walichimba shimo ili lituangamize, Bwana akawasukumia wao wenyewe. Walitengeneza maovu juu yetu ili yatupate. Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia, Bwana ametutetea, Bwana ametuinua, Bwana. Amen. Amen. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele na milele. Mtu mmoja aseme amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Amina. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tulijua tunachagua rais, si ndio jamani? Lakini ndani yake yeye ni mtumishi wa Mungu. Ujasiri ambao Mwenyezi Mungu amemjalia rais wetu, leo hii Watanzania tunatembea kifua mbele. Katika visomo vya huko madarasani, Tanzania inajulikana kama nchi inayoendelea, si ndio jamani? Ila tuna nchi ambazo zimeshaendelea, si ndio jamani? Tazama maajabu ya Mungu. Usomi wao na kuendelea kwao, janga lilianza kwao. Wao ndio walioteketea maelfu kwa maelfu. Nchi inayoendelea Tanzania limekuwa darasa kwa dunia, limeweza kuwa darasa kwa dunia. Tuweze sana kujipongeza kwa kuongozwa na Mheshimiwa Rais mwenye hofu ya Mungu. Alipoona hofu inatanda, alisimama na kukemea. Tumshukuru pia Mwenyezi Mungu, Watanzania tumekuwa watii. Tulipokemewa tuliweza kusikia. Baadhi ya mataifa yaliyoendelea waliona Tanzania kama tumechanganyikiwa, na walisema tutapoteza watalii, tutapoteza wageni. Wakati wao wamefungiwa ndani, sisi tuliendelea kutembea kama kuku wa kienyeji. Awamu ya tano wakati inaingia madarakani, Mheshimiwa aliingia na usemi wa kusema hapa kazi tu. Haleluya! Wakati wote ni wakati wa kazi. Wakati wa majaribu Tanzania ni kazi, wakati wa amani Tanzania ni kazi. Utii wetu pale tulipopewa maagizo na Wizara ya Afya umetufikisha hapa tulipo. Wakati hofu ile imekuja juu zaidi na maambukizi yalionekana yakiwa yanakuja juu zaidi, tukaambiwa tupeane nafasi, tulipeana. Si ndio jamani? Tuliambiwa tupunguze mikusanyiko isiyo na sababu ya msingi, tuliiacha. Si ndio jamani? Baba wachungaji, mimi kwenu ninakosa la kusema. Mambo yaliyofanyika humu ndani ni mazito. Tunaweza tukadhani tumefanya maombi katika wilaya, ila maombi haya ni ya kitaifa. Moto uliotoka humu ndani umelikomboa taifa la Tanzania. Moto uliotoka humu ndani umeikomboa mkoa wa Mbeya. Asanteni sana watumishi wa Mungu kwa kutulisha na kutuimarisha. Pale Mheshimiwa Rais anapotupa ujasiri kama kiongozi wa nchi, tunapopata viongozi wa dini kama hawa, hakika tutakaa tuteketee, tutabaki salama daima. Nipende tu kusema kwamba tuendelee tumsihi Mungu tena na tena na tena. Janga lilikuja kwa kasi, limeshuka, lipotee kwa jina la Yesu.
Naitwa Mchungaji Anyandwile Kajange, ni mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, wilaya ya Chunya. Leo tunafanya hitimisho la maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuponya na ugonjwa wa CORONA katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii imekuja ni baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikumbuka tulianza na Bwana, akaliagiza taifa kama rais ili tuingie kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Sisi kama wilaya ya Chunya, sio kanisa la Moravian tu, lakini madhehebu tofauti tofauti. Kama leo Na ibada hii haijalenga dhehebu moja, lakini ni ya makanisa yote, ili kuunga mkono sauti na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiujumla tumelipokea jambo hili la kiimani zaidi, na hasa tukizingatia historia ya matamko ya Rais tangia janga hili la corona lilipoingia kwenye nchi yetu, jinsi ambavyo ameendelea kutusisitiza tusimame tukimtazama Mungu pamoja na kufuata taratibu zingine zote za maelekezo ya viongozi waandamizi wa taifa letu wenye dhamana ya afya. Lakini yeye aliturejesha mara zote ya kwamba pamoja na yote, lakini turudi tumtegemee Mungu, atatuvusha salama. Kwa sisi kama kanisa wilaya ya Chunya tumejenga imani sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi hajabaki tu kwenye taasisi ya urais, lakini tunamuona kama mtumishi wa Mungu aliyebeba nafasi kuu mbili. Moja, kama kiongozi wa juu wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama kiongozi mwelekezaji kwa mambo ya imani kwa Mungu wetu aliyetuvusha kwa janga hili la corona.
Kwa majina naitwa Padre Goodluck Mlelwa, nilikuwa ni miongoni mwa wachungaji katika wilaya yetu hii ya Chunya, nikihudumu katika kanisa la Anglikana. Kipekee tunazidi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fursa wa siku tatu zile awali za mfungo wa maombi kwa ajili ya kuweza kuombea janga hili la corona. Kwa kweli na mpaka siku ya wiki hii tunahitimisha sasa, Mheshimiwa alipoweza kutuamuru Watanzania wote na viongozi wa dini na hata wa dini mbalimbali zote tuweze kumshukuru Mungu kwa jambo hili. Kwa kweli kama viongozi wa dini na wachungaji wote, nami pia kama ni katibu wa dini mbalimbali Waislamu na Wakristo, tumelipokea jambo hili katika hali ya furaha sana na la kipekee sana kwa Mheshimiwa Rais kufanya uamuzi wa kimungu. Tunaamini ndani yake ana hofu ya Mungu katika utumishi wake wa kuongoza nchi ya Tanzania hii. Ndugu mtangazaji, kipekee kwa ufupi huu ninaomba kweli kwamba tumepokea kwa furaha sana na kwa kipekee sana kuona Rais wetu akiunga mkono huduma hii ya taasisi za dini na dini mbalimbali zote kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
Nashukuru. Kwa jina mimi naitwa Frederick Philemon Ndosi, ni mkazi wa hapa hapa Chunya mjini. Kwa kweli ibada hii nimepokea kwa heshima na utii mkubwa. Ni ibada ni nzuri ambayo kwa kweli tumeona utukufu wa Mungu, na kwa jinsi ambavyo tumeweza kuhudhuria toka ibada ile ya asubuhi na hii ya mchana ambayo ya jioni ambayo imehudhuriwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Engineer Mary Prisca Mahundi. Imekuwa ni ibada ya baraka kwa kweli ambayo sisi, mimi binafsi pamoja na Wakristo wenzangu tumepata faraja kubwa sana, hasa kutokana na ibada hii. Tumeona uwepo wa Mungu ambavyo umekuwepo katika ibada hii toka tulivyoanza mpaka hivi sasa tunavyoenda kuimaliza, kutokana na shukrani hii ya kumshukuru Mungu kwa rehema zake kutuondolea balaa hili na janga hili la ugonjwa huu wa corona.
Kipekee kabisa tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kusali kwa maana ya kwamba kuona kwamba huu ugonjwa unakwisha kabisa. Kwa sasa hivi tushukuru maambukizi yameshuka kabisa kwa jitihada hizi ambazo viongozi wetu wa dini mbalimbali kuunganika na kuweza kusali kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa wilaya ya Chunya nipende tu kuendelea kuwasisitiza tuendelee kushika zile taratibu za afya, tuendelee kunawa mikono kwa maji tiririka, tuendelee kunawa kwa vitakasa mikono kwa wale ambao tunaweza tukapata shida ya kupata maji, basi wote tuendelee kutembea na vitakasa mikono, lakini vile vile tuendelee kuvaa barakoa pale kwenye mikusanyiko ambayo tunaiona iko hatarishi. Lakini kikubwa zaidi tuendelee kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Misongamano ile kama huu wa kwetu wa leo kwa ajili ya ibada, Mungu anabariki, na Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutusii tukutane, Tusali. Na kwa sababu ya gonjwa hili kushuka, alitusii siku 3 za kushukuru. Kwa sisi wilaya ya Chunya leo tumeweza kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameweza kutufanyia. Kama sisi wilaya ya Chunya hatujapata mgonjwa hata mmoja wa maambukizi ya CORONA. Wale wote waliokuwa wameshukiwa hawakuweza kukutwa na maambukizi hayo, basi wakaendelea kutibiwa magonjwa ambayo yalikuwa yakiwatesa. Basi nipende tu kusema CORONA ipo, CORONA inaua. Tuendelee kushika taratibu za afya, tuendelee kumsihi Mungu, tumuombee Mheshimiwa Rais, tuwaombee viongozi wa serikali, tuiombee kada ya afya, tuwaombee hata wale ambao wameweza kupata mamlaka kama wenzetu wasimamizi wa maabara, wenzetu wa MSD, wote ambao wamepewa dhamana hizi wawe waadilifu, wawe waaminifu, waweze kushika taratibu na kanuni za kazi zao, wasiweze kudanganywa na mabeberu na kuweza kufanya kitu cha utofauti. Tanzania bila CORONA inawezekana, Chunya salama inawezekana.